Leo tumejaliwa kumtembelea kijana Saleh ambaye alitokea Tanga na kuletwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na yote haya amekuwa akishughulikiwa na Ukhti Najat.
Umeanza kujisugua. Mguu umeanza kujisugua kuanzia 2019, lakini baada ya kuja kujua kwamba mguu umekuja kujisugua ni mwezi wa 10 2019.
Na baada ya kufika Dar es Salaam hapa akafika hospitali na akaambiwa atoe shilingi milioni 11 ili aweze kufanyiwa matibabu. Ukhti Najat alipambana aweze kupata pesa hizo haraka sana ili Saleh aweze kufanyiwa matibabu mapema.
Kwa hiyo baada ya kujua hapo ndio nikaambiwa haiwezekani kufanyiwa operation mpaka atakapofikisha miaka 25.
Na naweza nikasema Saleh ni kama mtoto yatima kwa sababu hana mama na wala hana baba. Baba yake alishafariki na mama yake aliweza kumtelekeza akiwa mdogo sana.
Kwa na kiasi cha pesa kilichotajiwa pia pale hawakuweza kunitajia, waliniambia kwamba mpaka utakapofikisha miaka 25 ndio utakuja kufanyiwa hiyo operation.
Katika harakati za kuweza kupambania kupata pesa hiyo haraka sana, alijaliwa kufikisha shilingi milioni 6, lakini hospitali walikuwa wanataka milioni 11.
Kwa hiyo nikakaa. Sasa siku hadi siku zinavyozidi kwenda maumivu yakawa yanazidi, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia diclofenac kwa ajili ya kupunguza maumivu, lakini naona kama dawa zikazoea mwili wangu, ikawa hata nikitumia bado maumivu yanakuwa makali.
Hivyo Ukhti Najat ikabidi amtafute waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima azungumze naye kuhusiana na swala la Swalehe. Serikali ya Tanzania kupitia waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima ikampunguzia ili aweze kufanyiwa matibabu.
Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 12 ndio shangazi yangu akajaribu kuongea na rafiki yake ambao wanafahamiana naye kipindi cha muda mrefu kwamba nije Tanga kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweza kupatiwa matibabu.
Hivyo ikatakiwa atoe pesa ambayo walikuwa nayo ambayo ni milioni 6, na Ukhti Najat akaitoa pesa hiyo ili Saleh aweze kufanyiwa matibabu haraka, kwani alikuwa akilalamika sana maumivu makali, na ni kwa kipindi kirefu kweli amekuwa akimtafuta Ukhti Najat bila kumpata. Baada ya kumpata basi Ukhti Najat alikuwa anataka kujitahidi vile anavyoweza ili kijana huyu hapa aweze kutimiza ndoto yake na yeye siku moja apone, apiganie ndoto zake pia.
Kwa hiyo mwezi wa 12 kama tarehe za 20 ndio nilifika Tanga kuangaliziwa, lakini nilipopigwa x-ray ikaonyesha kwamba mguu umeshajisugua na tayari limeshakuwa tatizo na inahitajika hela ndefu kwa sababu ya kufanyiwa matibabu. Na niliambiwa siwezi kupewa rufaa ya kwenda hospitalini, maanake hospitali zilikuwa ni mbili tu, kati ya Moshi KCMC Moshi na Dar es Salaam Muhimbili nilipofika.
Lakini baada ya kulipa fedha hizo, matibabu ya Saleh yamekuwa akichelewa kutokana na vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike katika upasuaji wake kukosekana.
Kwa pale sasa ndio changamoto zilivyokuja kuanzia, kwa sababu sisi maisha yetu pia kidogo ni ya hali ya chini. Kwa hiyo tulivyoambiwa milioni 3 kidogo.
Hivyo wamemwambia Saleh mpaka vifaa hivyo vitapokuja basi ataweza kufanyiwa matibabu. Saleh huyu hapa.
Nilivyoenda, manake tarehe niliyopangiwa niliambiwa niende kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo nilipofika yule nikaonana na yule daktari wa mazoezi, na baada ya kunifanyia mazoezi na kuniangalia, yeye ndo akanibidi kunirudisha kwa yule daktari wangu ambao alionipeleka pale kwenye chumba cha mazoezi, kwamba sasa nikamwambie kwamba lini ndiye kunipangia, yani anipangie tarehe kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo nilivyoenda pale ndio daktari akaniambia kwamba haiwezekani sasa hivi, labda wiki ijayo, kwa sababu vifaa hakuna. Kwa hiyo ndio ikanibidi niondoke na niweze kumjulisha Najat, kumwambia walivyosema kwamba vifaa hakuna. Kwa hiyo sijajua sasa ni lini vifaa vitarudi au aje.
Sawa, na kwa upande wa kwako sasa, tokea umetoka kule Tanga mpaka kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, kuna changes zozote labda ulivyoanza kufanya mazoezi kama madaktari walivyokupangia tarehe zao ambazo wanakuambia uende kufanya mazoezi, labda kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona kwenye mwili wako?
Kuna mabadiliko nimeona. Kwa sababu gani? Mwanzo nilikuwa natembelea gongo ambao ni kama fimbo kwa sababu ya kusapoti namna mguu kufikisha chini, kwa sababu mguu umekuwa mfupi na chini hauwezi kufika. Kwa hiyo nilivyofika huko hospitalini nikaanza kufanyia mazoezi madogo madogo, na baadaye nikaambiwa niweze kupata magongo kwa sababu ya kutembelea ili niweze pia kunyoosha mguu nisiwe na ukunja, kwa sababu napokuwa na ukunja kuna matatizo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo nitembee na magongo kwa sababu ya kunyoosha mgongo na kiuno, na pia mguu sio unajikunja tena kama mwanzo nilivyokuwa najikunja, kwa sababu ile fimbo nilivyokuwa natembelea ilikuwa inanifanya kukunja uti wa mgongo. Kwa hiyo pia ilikuwa ni tatizo la baadaye tena. Kwa hiyo mabadiliko kidogo nayaona, lakini cha zaidi ni maumivu makali ndio yameongezeka.
Kwa hiyo mguu wako mmoja sasa hivi ni mrefu, mwingine mfupi.
Mguu wangu mmoja mrefu, mwingine mfupi. Pia wa kulia mfupi, wa kushoto mrefu.
Lakini baada ya kufanyia operation itakuwa sawa.
Nahisi inaweza ikawa sawa kidogo kapishana, lakini sio kivile, ile unaweza kurudi kwenye hali yake.
Sasa nataka ushare na sisi leo Saleh, historia yako, namna ambavyo ugonjwa huu ulianza na umesoma elimu yako mpaka darasa la ngapi?
Kwanza kabisa historia yangu, mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa upande wa babangu na mamangu, na mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Abdalla ambaye alifariki kipindi bado mdogo, mimi mwenyewe sikufanikiwa kumkuta. Kwa hiyo mimi ndo nikabaki kama wa kwanza na kama wa mwisho. Na Kuhusu elimu, nimesoma mpaka kidato cha 4, nimeshia kidato cha 4, na baada ya hapo ndio tatizo langu likawa limenianza, kwa sababu mimi waga na tatizo la sickle cell ambalo ni la kuzaliwa nalo. Kwa sickle cell ndo inasema kwamba inasemekana kwamba ndio iliniletea kwamba mzunguko wa damu ukashindwa kufanya kazi yake kwenye seli. Kwa hiyo ikapelekea paka mguu kuanza kujisugua. Kwa hiyo mguu umeanza kujisugua kuanzia 2019, lakini mi baada ya kuja kujua kwamba mguu umekuja kujisugua ni mwezi wa 10 2019. Kwa hiyo baada ya kujua hapo ndio nikaambiwa haiwezekani kufanyiwa operation mpaka nitakapofikisha miaka 25. Kwa na kiasi cha pesa nilichotajiwa pia pale hawakuweza kunitajia, waliniambia kwamba mpaka utakapofikisha miaka 25 ndio utakuja kufanyiwa hiyo operation. Kwa hiyo nikakaa, lakini sasa siku hadi siku zinavyozidi kwenda maumivu yakawa yanazidi, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia Diclofenac kwa ajili ya kupunguza maumivu, lakini naona kama dawa zikazoea mwili wangu, ikawa hata nikitumia bado maumivu yanakuwa makali. Kwa hiyo ilivyofika mwezi wa 12 ndio shangazi yangu akajaribu kuongea na rafiki yake ambao anafahamiana naye kwa kipindi cha muda mrefu kwamba nije Tanga kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo mwezi wa 12 kama tarehe za 20 hivi ndio nilifika Tanga kwa ajili ya kuangaliziwa, lakini tulienda mpaka ikafika mwezi wa pili ndio nikaenda hospitalini kuangalia matibabu. Nilipopigwa x-ray ikaonyesha kwamba mguu umeshajisugua na tayari limeshakuwa tatizo na inahitajika hela ndefu kwa sababu ya kufanyiwa matibabu. Na niliambiwa siwezi kupewa rufaa ya kwenda hospitalini, maanake hospitali zilikuwa ni mbili tu, kati ya Moshi KCMC Moshi na Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hiyo nikaambiwa ili niweze kupewa rufaa ni lazima niwe na kiasi cha pesa kinachoanzia milioni 3 hadi milioni 7 kwa sababu ndio matibabu. Wakasema wenyewe ndio wamekadiria, lakini hawawezi kujua kule watavyosema wenyewe huko Dar es Salaam Muhimbili au KCMC nitavofika. Kwa pale sasa ndo changamoto zilivyokuja kuanzia, kwa sababu sisi maisha yetu pia kidogo ni ya hali ya chini. Kwa hiyo tulivyoambiwa milioni 3 kidogo ikawa matatizo, pamoja na hiyo milioni 3 hadi 7 ikawa changamoto.
Kipindi hicho ni Tanga hapo walitaka milioni 3.
Tanga walitaka milioni 3 hadi 7 ndo tupewe barua ya rufaa kuja Dar es Salaam. Yaani kwamba tutapokuwa na hiyo milioni 3 hadi ndo tutapewa barua ya rufaa ambayo itakayotuleta huko.
Ndio mtapewa barua.
Kwa hiyo ndo hivyo tukaanza kutafuta wadhamini, hangaika sana kwa kipindi cha muda mrefu. Wadhamini tukawa kila wadhamini ninayepata anatuambia tusubiri, tusubiri, tusubiri. Tatizo linaendelea kuwepo kwa sababu mwanzo ndo niliambiwa nitumie magongo, lakini sasa kutokana na gharama za magongo nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo nikaendelea kuwa nakaa tu, natembea kwa ile fimbo na nini. Baadaye ndio mtu mmoja akaweza kunipa namba ya Najat niweze kumtafuta, niweze kufanya naye mazungumzo, anaweza kunisaidia, ndo alichoniambia hicho. Kwa hiyo akaniambia kwamba yupo Omani lakini anakujaga huku na anasaidia watu. Kwa hiyo nilipopewa ile namba ndo nikaanza naye mazungumzo. Nilipoanza naye mazungumzo akaniuliza upo wapi? Nikamwambia niko Tanga. Akaniambia, nikamueleza matatizo yangu na nikamueleza na kiasi cha pesa kilichokuwa kinatakiwa kwamba ili niweze kufanyia matibabu inahitajika milioni 6 hadi 7 na kuendelea. Ndo mwezi wa 10 tarehe za mwanzoni akawa ameniambia kufuatilia rufaa afu tujue uje Dar es Salaam. Ndio nilivyofuatilia ile rufaa, wakawa wameniuliza kwamba hela umepata au vipi, nikamwambia kwamba mimi nimepata mdhamini ambao anatoa hizo hela. Kwa hiyo akaniambia nije nichukue barua ya rufaa ili niweze kwenda kutibiwa. Kwa hiyo tarehe mwezi wa 10 huo, tarehe za mwanzoni tarehe 22 ndo nilianza rasmi kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu
Mwezi wa 10 mwaka gani?
mwaka jana 2020. Kwa hiyo nilivyokuja hapa Dar es Salaam nikaja kuonana na huyo daktari.
Na baada ya hapo daktari aliniambia kwamba inahitajika milioni 11,329,500 ndio niweze kufanyia operation. Kwa hiyo ilinibidi nirudi tena nyumbani na niweze kumjulisha Najat kwamba kiasi cha pesa kinachotakiwa ni hichi na kimeongezeka, sio hichi nilichomwambia.
Ulishawahi kukutana naye Najat?
Sijawahi kukutana naye.
Mpaka sasa hivi anavyokuhudumia hoteli na hospitali, lakini hujawahi kuonana naye?
Ndio, sijawahi kuonana naye Najat.
Sawa, hebu niambie ndoto yako ilikuwaga ni kuja kuwa nani? Unajua sisi vijana tukiwa wadogo tuna ndoto zetu, siku moja nikiwa mkubwa niwe fulani na niweze kusaidia familia yangu pia na watu wenye uhitaji.
Nilitamani kuwa mwalimu kwa sababu gani? Kwa sababu maisha niliyopitia ya shule nilikuwa ni magumu sana, na nilijitahidi kusoma ili nije kuwa msaada wa baadaye kwa familia yangu, lakini mpaka hapa nilipo yani bado najipa wakati mgumu na nahisi na wakati mgumu. Kwa sababu gani? Kama nahisi ndoto zangu zimeanza kuwa finyu, zimeanza kufutika sasa kwa sababu ya tatizo nililonalo.
Kwamba umekata tamaa mwenyewe.
Nishakata tamaa kabisa.
Nataka uniambie ikitokea sasa hivi sasa ukasimama kama mwanzo ukarudi hali yako ya kawaida kabisa, kitu gani ambacho ungependa kujishughulisha nacho? Utapambania ndoto yako ya ualimu au ndo umekata tamaa kabisa, unaona huwezi kupona?
Kwanza nikisimama nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo kubwa ambalo sikuamini, kama siamini mpaka hapa nilipo kwamba nitaweza kusimama, japokuwa nimeambiwa kwamba naweza nikafanyiwa matibabu. Sina uhakika kwa sababu naye siku zinavyozidi kwenda ndo zinavyozidi kunichanganya kabisa kwenye kichwa changu na kunipa mawazo. Kwa hiyo endapo nitapona nitajaribu kuangalia, lakini ndoto ya elimu tayari imeshakatika.
Vipi kwenye swala la magongo? Kuna kipindi tulisikia unahitajika magongo na kumwomba Ukhti Najat na magongo ukayapata kwa haraka sana. Magongo ambayo umeyapata ni kwa sababu ya kwamba matibabu hayapo karibu ili uanze kuanza kutembelea magongo, au ni kwa sababu ya nini madaktari walivyokuambia wao?
Madaktari waliniambia kwanza niweze kupata magongo ili kuelekea kwenye matibabu, yani kufanyia operation. Kwa hiyo nilipopata yale magongo, yani weke kutembea, yani niweze kutembea vizuri kwa kunyooka, kwa sababu mwanzo nilipokuwa natembea na ile fimbo nilikuwa kama najikunja. Kwa hiyo nilipopata magongo nitakiwa mguu niunyooshe na uti wa mgongo pia uweze kunyooka, kwa sababu unapokuwa unajikunja naonekana kama ni mfupi. Kwa hiyo vile ninavyotembelea magongo nitaweza kuangalia mguu ulikoishia wenyewe ili waweze kujua namna ya kunifanyia matibabu na jinsi nilivyonyooka. Kwa hiyo ndio maana niliweza kupata magongo na nilivyopata magongo waliniambia sasa nirudi tena kwa sababu ya kuangaliwa namna ya kufanyia operation.
Na hela ilivyolipa mwanzo, ilivyolipwa, ilivyopatikana hela yote ikalipwa na risiti tuliziona. Ni process gani ambayo ilitakuwa ifuatwe? Ni kwenda hospitali au walikwambia kwamba vifaa vingojewe vije ndio uanze matibabu?
Hela ilivyolipwa ile tarehe 23 mwezi wa kwanza 2020 2021, niliambiwa kwamba tarehe inayofuata niende kwa sababu ya kuonana na daktari wa operation kwa sababu ya kuweza kunipangia siku ya kufanyia operation. Kwa hiyo niliweza kwenda, na nilivyoweza kwenda nikaambiwa niweze kufanya vipimo, alafu mwisho wa siku ndo nitapewa tarehe ya matibabu. Kwa hiyo vipimo nilivyoweza kuambiwa nifanye, kipimo cha kwanza nilienda kuchukuliwa damu kuangalia kwamba je, endapo nitaenda kufanyiwa operation inahitajika kuongezeka damu au haihitajiki kuongezeka damu kutokana na tatizo langu. Nilivyoenda kuchukua kipimo cha kwanza cha damu nikaambiwa kwamba haiwezekani kuongezewa damu, huyu anahitaji tu kufanyiwa au la anaweza akaongezewa baada ya operation. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaenda kuchukua kipimo cha pili ambacho ni kipimo cha usingizi, yani namna ya kuangaliwa kwamba unaweza kunanili kwa masaa mangapi ambao wanajua wenyewe. Kwa hiyo mimi nilichofuata pale ni kipimo cha usingizi. Naweza kupimwa na nikaambiwa niko sawa, kwa hiyo niende nikapangiwe tarehe ya matibabu.
Lakini ndo imekuwa tarehe inarushwa mbele mpaka leo.
Yani tarehe ndio imekuwa inarushwa kila siku, naambiwa njoo siku fulani, kila siku njoo siku fulani. Alafu siku wanazonitajia ni ndefu sana kwa sababu ni wiki hadi wiki, wiki hadi wiki, yani Alhamisi hadi Alhamisi, Alhamisi hadi Alhamisi. Na ukienda hiyo Alhamisi wanakutajia unakuta hakuna cha maana, na ukienda hiyo siku wanakutajia hakuna cha maana. Kwa hiyo ndo hicho ninachokishangaa na Siwezi kujua ni nini kwa sababu ni mwezi wa pili sasa, huu tunaingia mwezi wa tatu na hela toka tulipe ni mwezi wa kwanza.
Daktari hajakwambia chochote kuhusiana na hilo?
Mara ya kwanza aliniambia kwamba watu ni wengi, nahitaji nimpe kama wiki mbili hivi. Maanake kuna watu waliolipa kwamba waliweza kufanyiwa toka mwaka jana, lakini nilivyoweza katika zile wiki mbili ndo akaniambia niweze kuwa na yale magongo na kufanyia na niliko. Wiki mbili zimepita na hii zaidi nahisi ni ya tatu au ya nne, na nilivyoenda bado akaniambia kwamba na vifaa vyako hakuna, yani akaniambia vifaa kwamba vimeisha. Kwa hiyo vitavyopatikana vitavyorudi yani labda wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo vinaweza vikawepo vifaa au visiwepo, na hajatuambia kwamba turudi, yani ametuambia tu kwamba labda tunaweza tukamuuliza, akatuambia kwamba vimekuja au bado. Kwa hiyo hatuwezi kujua vinakuja lini vifaa. Kwa sababu gani? Nilivyojua baada ya kulipa ile hela, kwa sababu mwanzo waliambiwa wanitibu alafu hela tutakuwa tunatoa nusu nusu, walikataa wakasema kwamba wanahitaji hela yote. Kwa hiyo ilivyotolewa hela nikajua kabisa kwamba hapa ni moja kwa moja naenda kupata matibabu, lakini baada ya kulipa hela naona siku zinazidi kwenda na tarehe sioni kabisa kwamba tarehe walionipangia na jinsi wanavyoniambia vifaa hakuna, ndo ninavyozidi kushangaa zaidi, kwa sababu hospitali kama ile siwezi kufikiria kama vifaa vitakuwa hamna, labda ni kuna kitu kingine ambacho mimi siwezi kukijua. Kwa hiyo baada ya kuona nimepata mdhamini na yeye akasema kwamba atanisaidia, kwa hiyo nilishukuru sana, na baada ya kufika hospitalini nilishukuru zaidi na kuona kwamba naelekea kupona, lakini siku zinavyozidi kwenda bado mambo yanakuwa kama yale yale, lakini na mengi ya kumwambia Najat, na nahitaji sana niweze kuonana naye hivi live, kwa sababu natamani kuonana naye. Ni kama miaka miwili sasa toka nimeanza naye mazungumzo sijawahi kuonana naye, kwa sababu mwanzo nilianza naye mazungumzo ikatokea kama kuniona kama mtapeli na nini na nini. Kwa hiyo mpaka kufikia hivi nashukuru sana kuweza kuniamini na kuweza kunipokea, kunisaidia, nashukuru sana.
Ndani ya miaka miwili mnawasiliana kwenye simu tu na huduma zote anazitimiza ambazo zinakuhusu.
Ndio, yani ndani ya miaka miwili tunawasiliana kwenye simu, tusijawahi kuonana naye na anatimiza kile ninachomwambia. Yani nikimwambia hela anatumia, nikimwambia hichi anatumia, nikimwambia hivi madaktari wamesema. Kwa hiyo nashukuru kwanza ameonekana ni mtu mwenye utu wa kibinadamu na anayependa sana kusaidia watu, na isitoshe pia ni mwaminifu na imepelekea hadi mimi pia kuniamini. Kwa hiyo ni kitu nachoshukuru na nachomwombea kwa Mwenyezi Mungu pia jalie maisha mema hapa duniani na kesho ahera.
Kule Tanga kuna nilisikia Tanga sijui Singida, kuna ulifikia kwa rafiki yako, rafiki yako akakutelekeza. Unaweza ukashare pia na sisi hii?
Labda naweza nikaeleza kwa kifupi kwa sababu gani. Baada ya kufika kwa yule mama ambaye kama ilikuwa ndugu yangu, alianza yule mama kwa maneno makali, maneno ya kejeli na maneno gani. Kwa hiyo akawa kama ananitukana na kunizalilisha na nini. Kwa hiyo ilifikia nikamweza kumueleza rafiki yangu na kuweza kunisaidia, ila nilivyoenda kwa rafiki yangu pia akachoka kunivumilia kwa sababu kila kitu nilimtegemea yeye kutokana na hali yangu kama unavyoiona. Kwa hiyo akawa kula yeye, kufanyaje yeye, kwa hiyo nitapohitaji dawa za maumivu pia anaenda kunichukulia. Kwa hiyo ilifika wakati akashindwa kustahimili au kuvumilia. Kwa hiyo ikabidi aweze kuniambia, bwana, mimi kuanzia hapo sasa hivi mimi nataka niondoke na wewe pia uondoke. Kwa hiyo mimi nataka niendelee na maisha yangu, sihitaji tena kukaa hapa. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji na aendelee na maisha yake. Kwa hiyo ndio ikanibidi niweze kumjulisha Najat, manake nilivyoambiwa vile nikaona kabisa kwamba huu ndo wakati wa kurudi sasa Singida kutokana na hali yangu mimi ilivyo kwa sasa na kule Singida ninavyopajua, kwa sababu mimi nakaa Singida kijijini, sehemu moja inaitwa Mkalama. Kwa hiyo ni changamoto sana kutokana na hali yangu nilivyokuwa naumwa. Kwa hiyo nilivyomwambia Najat ndo akaweza kulichukulia hili swala kwa ukaribu zaidi na kwa umakini na kusema kwamba nimpe kama wiki moja aweze kunifuatilia ili nije kabisa kwa ajili ya matibabu hospitalini.
Pole sana Saleh.
Asante sana.
Kwa hiyo wiki ijayo Mwenyezi Mungu akijalia matibabu tunaweza tukaanza sasa, au utaenda kupewa tarehe rasmi ya matibabu?
Kwa sababu yule daktari alivyotuambia vifaa vinaweza vikaja wiki ijayo. Kwa hiyo alichokuwa ametuachia namba yake ya simu ambayo anaye Yasini yule ambao alikuwa ananisaidia kule hospitalini.
Kwa hiyo yeye ndo akaniambia Yasini atawasiliana naye kumuuliza kwamba vifaa vimekuja au atamtumia ile namba ya Najat aweze kuongea naye. Maanake hawakutuambia kwamba turudi, yani walituambia tu kwamba vifaa vinaweza vikaja. Kwa hiyo hawajatuambia tarehe ni lini vitarudi wala nini. Kwa hiyo yani kinachonikatisha tamaa mimi ni kwamba mpaka sasa hivi bado sijaipata ile tarehe ambayo mimi natakiwa niweze kufanyia operation.
Huyu hapo ni Saleh, nafikiri umemsikia anakuambia akijaliwa kupona basi ataenda zake kumtafuta mama yake huko Dodoma.
Wake.
Lakini yeye anasema kama amekata tamaa hivi, anaona kama hawezi kupona tena. Ndoto zake zilikuwa ni kuja kuwa mwalimu siku moja, aweze kusaidia vijana wa Kitanzania pia, lakini na familia yake, maana yeye ndo anategemewa kwao. Lakini sasa hivi anaona kama ndoto yake kwenye swala la kielimu imekufa kabisa. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamjalia Saleh, atasimama tena na kuwa mwalimu inawezekana. Sasa itakuwa choice yake, maana akishaweza kusimama tena anaweza kwenda chuo labda na akasomea ualimu na akaja kuwa mwalimu, pengine hata baadaye akaja kuwa waziri hata wa elimu Tanzania. Vyote vinawezekana hivyo bana. Hii hapa ni Najat Said, mimi naitwa Said Mbegu, behind the camera ni Era. Usisahau kusubscribe, usisahau kumfollow Ukhti Najat pale Instagram, anatumia na JT. Endelea kushare link na wenzako uwezavyo, na kama unahitaji kumsaidia Saleh chochote kile, unaweza kuwasiliana na Dada Najat na akakupa mwongozo mzima wa kuweza kufikisha msaada wako kwa Saleh. Namba zake ziko chini ya video hii hapa, unaweza kuona namba ambazo ziko hapo, lakini pia unaweza kumDM Instagram. Endelea kutufuatilia, endelea kutufollow, endelea kusubscribe YouTube channel ya Ukhti Najat.